Mshukuru Mungu kwanza kwa kumpa maono hayo Mheshimiwa Rais ya kuja na mpango huu wa kutoa elimu na msaada wa kisheria kwa wanyonge walioko Magomeni, waliopo Kilosa, waliopo Morogoro, waliopo nchi nzima. Kwa hiyo msaada huu ni maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini maono hayo yanatokana na vitu viwili. Moja, yanatokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwakumbushe wananchi wa Kilosa, 2020 Profesa Kabudi alizunguka jimbo zima hili kuomba kura zake za rais na madiwani, akinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ile, CCM iliwaahidi wananchi, mosi, itawapa elimu ya sheria; pili, itawaletea msaada wa kisheria; na tatu, itatatua migogoro inayowasibu wananchi. Ahadi ile ndiyo inatekelezwa sasa. Kwa hiyo jambo hili ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na ndio maana ni CCM sasa kupitia ilani imeagiza serikali na serikali ya Samia inatekeleza. Lakini msaada huu wa kisheria ambao ni maono ya Mheshimiwa Rais, mapenzi yake kwa wananchi wanyonge wenye kudhulumiwa, pia inatokana na utekelezaji wa sheria ya utoaji wa msaada wa kisheria. Mwaka 2017 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Profesa Kabudi, na wakati ule alikuwa waziri wa Katiba na Sheria ila 2017, na yeye ndiyo alipeleka mswada bungeni kutunga sheria ya utoaji wa msaada. Na mimi niseme sasa, baada ya siku hizi 10 itaandaliwa ripoti yenye kuainisha migogoro ipi imekwisha na ipi imesalia. Ile ambayo imesalia tutakuja na operation hiyo itakayokuja itakuwa ni operation maalum. Tutakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakapokuja tena kwa operation maalum, wewe pamoja na kuu yako yote, pamoja na ofisi ya NPS, pamoja na hakimu, tutakuwa tunatembea pamoja. Yaani hapa kuna mgogoro tunaomaliza sisi, afu hapo kwenye tenti hapo kuna mahakama inakusubiri wewe. Tukishindwa kumaliza hapa tunakwenda pale, hukumu inatoka hapo hapo. Wewe utachagua tumalize mgogoro ama twende kwenye mahakama. Na mimi mwenyewe nitakuwemo kwenye msafara huo. Sikubaliani kwa nini migogoro ya wakulima na wafugaji haiishi Kilosa. Tunakuja. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid hapa Magomeni Kilosa imezinduliwa rasmi leo tarehe 15 ya mwezi Disemba 2024.
Kila mkoa umepewa kata 10 na vijiji 30 kwa kila halmashauri. Sasa kwa sisi tuna halmashauri 9. Tumebahatika kidogo. Lakini narejea tena Mheshimiwa Waziri, hii wilaya ina kilomita za mraba 12,000. 12,000 maana yake ni nusu ya Rwanda au nusu ya Burundi. Hili wilaya ni kubwa mno. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, sema tu neno ili wakina Esther hapa na nini wachangamkie dili, wilaya hii iongezewe vijiji kidogo na kata. Sasa nakuombeni ndugu zangu, na huu ujumbe nikiwa kama mkuu wa mkoa na upeleka kwa mkoa mzima wa Morogoro. Ihsani yetu, asante yetu, shukrani yetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kujitokeza kwa wingi. Sasa unapokuwa na ule ufahamu wa kisheria, ukajua hili jambo haki yako ya msingi ni kupita hapa na hapa na hapa na hapa, na ukaoneshwa njia na ukusaidiwa, hakuna kitu kikubwa kama kile.
Kinaokoa gharama, kinaokoa muda, kinaokoa shari isiyokuwa na sababu. Baki unatoka hapa Magomeni mpaka mjini kwa nauli na kila kitu, ili mkuu wa mkoa akwambie kwamba hili hatuna uwezo nalo, pitia njia za kisheria, jambo ambalo kama ungekuwa unalijua ungepitia hapa hapa.
Matatizo tunayoyakabili ya wakulima na wafugaji pia ni ya kisheria, na ndio maana hayakuwa na majibu rahisi kwenye majukwaa, na ndio maana Mheshimiwa Rais aliona ni busara walete wataalamu wa sheria ili wawasikilize, wawashauri na ikiwezekana wachukue hatua. Kwa hiyo tutumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupa ili kuweza kupata msaada wa kisheria, na jambo hili litakuwa endelevu. Na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, naishukuru sana wizara, na naamini kabisa ujio wenu utakuwa ni tiba kwa matatizo sugu ambayo yamekuwa yanatukabili. Na kuchagua kata ya Magomeni kuwa ndio kata ya kufanya shughuli hii kumefanywa kwa makusudi kabisa, tukijua ni miongoni mwa kata ambazo zina migogoro mingi na matatizo mengi yanayohusu ardhi, lakini wakulima na wafugaji.